Mwili wake uliopatikana Gota Lila kule Kisumu, walisema eti huyu jamaa has committed suicide, amejichoma mwenyewe, amejiua. Ukweli ulipatikana. Julie Ward case, ukweli ulipatikana. Na sisi hatuwezi amini hawa polisi ambao walichukua Mluya mdogo anaitwa ati Collins Lumasi, sijui nani. Mnakumbuka ile kijana alisema ati ende ameua watoto kule Kware. Amechukua vijana wengi wamewekwa mbele ya polisi ya Kware. Hiyo ndio polisi tunaweza tukaamini kweli? So do justice, na polisi msianze kutumika kisiasa. We must stop weaponization of our criminal justice system. That we demand today. Mwisho nataka niwaambie watu wa Tseikuru, huyu Kalonzo Musyoka, leo tumekuja hapa team kubwa, kuna vyama karibu 10 vimekuja Tseikuru siku ya leo. And I want to thank the Wiper Party leader kutukaribisha nyumbani kwake hapa. Chama cha Wiper kimekuwa steady, and Wiper was the glue that held Azimio together. I thank the governors of the three great counties, Malombe, Junior, Wavinya. Hawa gavana watatu wamesimama pamoja, wamesimama na ndugu yetu Kalonzo. Nashukuru senators wetu wote watatu wamesimama na Kalonzo Musyoka, na wabunge wote wa Ukambani, hata wakati wa yes kura walisimama na wananchi. Wakati wamenyemelea Riggy G, Ukambani yote walisimama na Riggy G. Leo tunataka tuambie watu wa Ukambani, wema hauozi. The scriptures say, let us not be weary in well doing, for in this season we shall reap if we faint not. Ndugu Kalonzo, umesimama na Raila mara tatu. Riggy G, leo nakwambia huyu Kalonzo akikwambia atasimama na wewe, haki ya Mungu, you can take his word to the bank. Alipoambia Raila atasimama na yeye mara tatu, amesimama na Raila. Leo Raila ukikaa na Kasongo huko Kisumu, kumbuka you owe Kalonzo Musyoka a debt of gratitude. Leo tunataka tuseme hapa 10 political parties. The Wiper party leader is here. The DCP party leader, the newest, fastest growing party, Bwana Riggy G mwenyewe wako hapa. The DAP party leader, yours truly, niko hapa Tseikuru. The DP party leader, speaker wetu ako hapa, JB Muturi. Party leader wa PNU Peter Munya ako hapa. Leo tumeona team ya PLP wako na sisi hapa. Jubilee wako na sisi hapa. Tuko na vyama vyote almost 10. And today we are saying this. We are united and we shall never be divided by Kasongo. Hatutaki pesa yako Kasongo, usifikirie utatununua sisi. Hatutaki vyeo vyako ambavyo umetumia to bribe our colleagues in the opposition. Leo ndio wanakupigia makofi Kisumu. Hatutaki vyeo vyovyote vya kwa serikali ya Kasongo. Ile tunataka ni kusongesha Kasongo, asonge aende wapi? Mtatuunga mkono jamani? And we promise you one thing we will do. Hii safari tulitembea 202 na Wamalwa na Kibaki, tukaja hapa na Kalonzo na Ngilu. Mkituona hapa tunafuata huo mkondo. We'll stay together and we'll be ready to sacrifice vile vijana wetu wa Gen Z wali sacrifice. Hatutawachana. Kile naomba viongozi wenzangu, if we want to succeed as Kibaki, Wamalwa, Kalonzo, Ngilu succeeded, we must be selfless. Tusiwe watu wa tamaa na watu wa kujitakia. Sisi tuweke Kenya mbele. We must put our country above our politics. This is the only way we are going to succeed. Vile Wakenya wanaumia na ushuru unaongezeka, hata mwezi ujao unaongezeka. Sisi na Uhuru tulikuwa tumesema kina mama wazae bure.
Tukalinda mama wa nchi hii. Huyu jamaa ameharibu the health sector. Sisi na Uhuru tulisema mitihani, ninyi msilipe pesa ya mitihani. Kuanzia hii Juni, hii bajeti, Bwana Kasongo anarudisha mzigo huo kwenu ninyi, mwanze kulipa hiyo pesa. Sisi tunasema Kasongo aende asiende? Kasongo, Kasongo. Your Excellency, kwa niaba tu ya marafiki zangu nimetoka nao Western, tuko na Cleo Malala, kijana barubaru kutoka Western. Na Cleo akimaliza, nitaomba dakika moja kwa my deputy party leader Mheshimiwa Wamunyinyi kutoka Bungoma alete salamu pia, na yeye ana mwaliko rasmi kutoka Western. Tuwataka tukitoka Tseikuru tuwakaribishe, mkuja wapi? Muko tayari kuja Ingo? Tutembee pamoja. Hebu nione mikono mnaosema Kasongo aenda, enda, ende.
Asante sana. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Mimi leo nimekuja hapa na kiongozi wangu wa chama cha DCP, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Yeye ndio amelead team yetu kama chama cha DCP kukuja kutembelea baba yetu kisiasa, Mheshimiwa Vice President Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi leo vile nimekuja hapa nimeshangaa kwamba hapa Ukambani, na naambiwa iko mahali pengine paitwa Kadhungo, mahali Mheshimiwa Stephen Kalonzo alizaliwa. Nashangaa kuna mtu anaweza toka hapa aende mpaka akuwe Vice President of the Republic of Kenya. Ningependa kupongeza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, you deserve to be the leader of this country. Wewe tumeona utulivu wako. Tumeona you are very tolerant. You can give space, you can cede ground for your colleagues. Kama umaifanyia hivyo wenzako, pia wenzako ni lazima wawe tayari kukufanyia. So party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua is very committed to this cause. Sisi tunafata mwongozo wake. Na jana tulikuwa tumekaa na party leader wangu tukitazama ile maneno ya prayer breakfast. Tukaona jamaa anafanya ile kipindi alifanyanga kila siku, ati anaimba alafu anasema anaomba msamaha. Sisi tungependa kuambia William